Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Said Meck Sadik amewataka wakazi wa Dar es Salaam kuwa makini na kukataa kupotoshwa kuhusu kususia zoezi la sensa kwa kushinikizwa, kwani kwa kufanya kitendo hicho ni kukiuka taratibu za nchi na kuvunja sheria. Sadik amesema hayo mapema leo wakati akiwaalika na kuwajulisha Watanzania waishio jijini Dar es Salaam kuhusu hotuba ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda, ambapo mapema kesho atahutubia taifa katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuhusu umuhimu wa sensa ya watu na makazi.
Naomba muwapuuze. Inawezekana wanalao jambo ambalo halina tija kwa nchi yetu, na hasa baadhi ya mashehe wachache sana. Nasema wachache sana kwa sababu tunazo takwimu zinazotuonyesha kwamba wako wachache.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Sadiki amewataka vijana wanaovamia maeneo ya watu na kufanya fujo katika maeneo ya Nakalekwa, Mabwepande, Msongola, Madale na Wazo Hill kuacha mara moja kufanya vitendo hivyo kabla vyombo vya dola havijaingilia kati na kuwanyima haki zao.
Natoa angalizo kwa hao vijana waache mara moja kunyang'anya mali za wananchi.
Tuendelee na Kurasa. Wizara ya Afya nchini Tanzania imekuwa ya kwanza barani Afrika kutafsiri kwa lugha ya Kiswahili machapisho ya huduma za maabara, ikiwa ni moja kati ya mikakati ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazokabili huduma ya maabara nchini Tanzania. Zoezi hilo limetekelezwa na shirika la Global Health Partnership kwa kushirikiana na PEPFAR ili kukabiliana na changamoto ambazo zinapelekea huduma ya maabara kuwa dhoofu.
Changamoto tunazo. Maabara ambazo pengine zinafanya vizuri zaidi ni hizi ambazo ziko katika hospitali kubwa, kwa maana ya hospitali za rufaa, lakini bado kule chini tuna changamoto. Lakini tunachosema ni kwamba kupitia mikakati kama hii tutaendelea kuhakikisha kwamba tunatoa zana bora, tunatoa mafunzo kwa wafanyakazi wale wa maabara ili hatimaye viwango vipande hadi kufikia ngazi za chini kabisa.
This year we'll embark on a new project to draft a national laboratory policy document to support the labs as you move forward. And of course, this groundbreaking project, which brings us all together today.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Soko la Mapinduzi lililopo Mwananyamala jijini Dar es Salaam limesema kuwa litashirikiana bega kwa bega na serikali kuhakikisha kuwa swala la mfumuko wa bei sio tatizo kwa wateja wanaofika sokoni hapo. Hayo yameelezwa mapema leo na mwenyekiti wa soko hilo Bwana Hamis Marande kwa niaba ya wafanyabiashara wa soko hilo, huku wakieleza kuwa hata wao wasingependa kuona Watanzania wenzao wakiteseka kwa sababu ya mfumuko wa bei.
Wafanyabiashara wanafanya biashara vile inavyostahili na wanafuata bei ambazo zile ambazo wao wenyewe wanajua kwamba, mnajua mfanyabiashara anayekwambia anapandisha, huyo anaongopa. Mfanyabiashara anataka alete mali yake leo na auze akachukue mwingine, alete apate faida. Sasa ukiweka bei ya juu, faida utaipata wapi?
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Nola Altaika na kutakia wakati mwema.